Lakini niseme tu, nipende kumshukuru viongozi wangu wa kiserikali wakiongozwa na DC kwa kazi nzuri walioifanya. Wametupa ushirikiano siku nzima ya jana, usiku wote tumekuwa nao hapa, tumekesha nao, hawakuchoka. Lakini asubuhi ya leo wameamka, tumeamka nao, tuko hapa kufikia muda huu tunapokwenda kuhitimisha zoezi letu. Lakini niseme tu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru viongozi wangu kutoka mkoani waliofanya kazi hii. Wamefanya kazi nzuri iliyotukuka na yenye weledi mkubwa. Niseme namshukuru sana katibu wa chama Mbarali, nikushukuru sana kijana wangu Mole kutoka wilayani Mbeya pale ukiwa kama katibu wa vijana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Kazi hii mliokuwa mnaifanya, mlikuwa mnafanya kwa upendo mkubwa.
Kwanza nikushukuru wewe binafsi, lakini unifikie salamu kwa Chama cha Mapinduzi, kwa mwenyekiti wetu wa wilaya kakaangu Elias Mwanjala, lakini kipekee ofisi ya mkuu wetu wa wilaya kabisa wetu tunakushukuru sana. Asante sana kwa maafisa wako ambao tumekuwa nao kwenye mchakato mpaka muda huu, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Niwashukuru sana wasaidizi, wasimamizi kutoka wilaya kwa mara nyingine, lakini kipekee ndugu zangu wa Mabela, mama zangu, dada zangu, asanteni sana kwa sababu tumeanza pamoja, tumeshirikiana kwenye kila mchakato, tumeulizana, mwenye swali, mwenye ufafanuzi aliyetaka, tumeenda pamoja sana. Nawashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nataka niwaambie wana Kyela, kwa namna ambavyo nimeona mama zangu, nimeona dada zangu hapa, nimeona hata kaka zangu ambao wamewasindikiza watu wao, tumekesha pamoja humu ndani. Na mimi nishukuru sana, mchakato wetu umekuwa wa wazi sana, tumeshirikisha ninyi, tumeenda pamoja CCM oyee. Lakini huenda na sisi na wenzangu ambao ni wasimamizi tuna madhaifu pale ambapo labda hoja zetu hazikuwa rafiki kwenu, tunaomba mtusamehe sana. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha mchakato huu tunakamilisha. Sasa ukisoma kanuni ya uteuzi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye vyombo vya dola kama tulichofanya leo, ukianzia ile sura ya 8 kifungu cha 5 kinatutaka tutangaze matokeo, lakini kanuni ile inasema hatutafanya sherehe wala hatutashangilia kwa sababu mchakato wa uteuzi wa vikao vya chama unaendelea. CCM oyee! Kwa niwaombe sana, lakini mwenyekiti, kanuni hiyo pia inatutaka mara baada ya matokeo haya, wewe na kamati yako ya utekelezaji kuwaita hao wagombea wote na kukaa nao na kuvunja makundi kama yapo. Lengo ni kuhakikisha wanakuwa wamoja, na chama kikifanya uteuzi wa mwisho wote tunashikamana kuelekea kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenda kutafuta kura kwa ajili ya mgombea wa ubunge atakayeteuliwa, lakini pamoja na madiwani wa kata, ili kuhakikisha Kyela inakuwa ya kijani. Lakini mimi natokea Mbarali, ninawapa challenge kidogo wana Kyela. Sisi Mbarali tumekubaliana kwa historia toka ulimwengu umeumbwa na Tanzania ikaanzishwa, kura za kwanza za kishindo za urais zitatokea Mbarali. Kwa hiyo nimewapa challenge hiyo CCM oyee. Sasa kwa idhini niliyopewa kama msimamizi na kanuni ya uteuzi wa wagombea, naomba nitangaze matokeo. Nitaanza na tarafa ya Mtebela. Idadi ya kura zilizopigwa ni kura 2351. Kura zote zilizopigwa ni 2351. Idadi ya kura zilizoharibika Kura zilizoharibika ni 293. Idadi ya kura halali ni 2058. Naomba nitangaze sasa kwa ujumla, alafu baadaye nitataja wale watano ambao wameongoza kwa kura. Ndugu Amina Mwakitalu amepata kura 418. Ndugu Rahabu Kisugu amepata kura 528. Ndugu Perez Kieja amepata kura 530. Christina Mwambamba amepata kura 575. Ndugu Itika Mwantima amepata kura 694. Ndugu Furaha Madumula amepata kura 732. Ndugu Mariamu Mwakatuma amepata kura 765. Ndugu Adolfina Ipungu amepata kura 770. Ndugu Neema Mwakifwange amepata kura 850. Ndugu Tumaini Mwakasanga amepata kura 856. Ndugu Epi Kalukwa amepata kura 1013. Ndugu Mary Kapemba amepata kura 1078 na ndugu Tamika Mwansaluma amepata kura 1186. Sasa tarafa hii walikuwa wakihitajika watu watano. Wa kwanza nitaomba usimame watu wakuone. Ndugu Tamika Mwansaluma, ikiwezekana sogea mbele. Asante studio. Watatu ni Epi Kalukwa. Wanne ni Tumaini Mwakasanga. Watano ni Neema Mwakifwange. CCM oye! Hao ni tarafa ya Mtebela. CCM oye! Kama ambavyo tunafahamu, walioteuliwa walikuwa 24. 180. Ndugu Violet Mnasumbe amepata kura 241. Ndugu Joyce Tambo amepata kura 280. Ndugu Sabina Kanyekela amepata kura 290. Ndugu Agata Kipagame amepata kura 311. Ndugu Christina Bayo amepata kura 312. Ndugu Kisalame Kirubi amepata kura 340. Ndugu Adelina Jafet Kabefu amepata kura 342. Ndugu Zuhura Benjamin Mwaisumo amepata kura 374. Ndugu Elizabeth Anyangile Mwampana amepata kura 410. Bahati Ameni Mwakyange amepata kura 490. Ndugu Morgan Kyusa Mwakisaje amepata kura 493. Ndugu Suma Sauli Kaselile amepata kura 514. Ndugu Eva Simon Kasongwa amepata kura 532. Ndugu Angelina Amos Itenda amepata kura 561. Ndugu Menas Nelson Mwakyusa amepata kura 629. Ndugu Enoch Jota Mwakyusa amepata kura 666. Ndugu Tumaini Ambakisie amepata kura 680. Ndugu Neema John Kasunga amepata kura 680. Ndugu Joyce Holland Mluti amepata kura 762. Ndugu Sara Kyusa Kamomonga amepata kura 849. Ndugu Zuhura Ali Omari amepata kura 865 na ndugu Anna Moses Mwamakula amepata kura 1240. CCM oye! Naomba utulivu. Kwa hiyo naomba tarafa hii walikuwa wanahitajika watu sita. Nitataja kama ifuatavyo, na nikikutaja naomba uje mbele. Ndugu Anna Moses Mwamakula, ndugu Zuhura Ali Omari, ndugu Sara Kyusa Kamomonga, Joyce Holland Mluti, Neema John Kasunga na Tumaini Ambakise Mwakatika. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kama nilivyosema, hizi ni kura za maoni na ndugu yetu Tumaini Mwakatika aliomba udhuru na yeye amesaini hapa tayari, alipeleka mtoto hospitali anasema. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Kyela ambao kura leo hazijatosha, naomba muwe na subira na vikao vya chama. Lolote linaweza likatokea. Ninyi bado ni wana CCM. Endeleeni kukipenda na kukilinda hiki chama chetu cha Mapinduzi. Mungu wa mbinguni awabariki na mimi nawaombea heri. Lakini wana CCM wenzangu, mwisho wa uchaguzi huu ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Mwaka 2027 tuna uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa mjitokeze kwa wingi. Basi kwa nafasi hii CCM oye! Kwa nafasi hii ya upendeleo nitaomba mtu mmoja kwa niaba ya ambao
Nelson Mwakyusa, ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kura mlizonipa. Ninaamini chama kipo na sisi watu tupo. Nitaendelea kukitumikia chama changu cha Mapinduzi kwa nguvu zangu zote. Sitakata tamaa eti kisa nilikuwepo madarakani. Hakuna. Kura nilizopata 629 ni nyingi sana sana. Ninawashukuru sana baba zangu kwa upendo. Ninaamini hiki Chama cha Mapinduzi kina macho, kinaona na kinajua utendaji wangu wa kazi. CCM oye! Meza kuu oye! Msimamizi wetu oye! Ninawashukuru sana mama zangu. Mimi niwaombe ndugu zangu ambao kura hazijatosha kama mimi, ninawaomba ndugu zangu tusikate tamaa. Chama hiki kipo. Kuna watu wamegombea zaidi.
Asante baba yetu msimamizi wa uchaguzi huu, mwenye Kyela, DC wetu mama, katibu wetu wa UWT, wote ambao mmejumuika, kamati yetu ya utekelezaji katika mambo yote haya ambayo yametendeka kwa siku ya leo. Tunaamini kabisa kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi zilikuwa zinatafutwa nafasi 11. Kwa hiyo ndani ya nafasi 11 wapatikane watu ambao wachukue
Ipinda Online TV. Leo ni siku nyingine, siku ya pili, siku ambayo imeingia katika mchakato wa kuwapata wale wagombea udiwani viti maalum. Hii ni siku ambayo ilikuwa ikifanyika mchakato wa ndani katika Chama cha Mapinduzi CCM, mchakato ambao ulianza katika siku ya jana ukihusisha tarafa mbili kubwa ambazo zinaunda wilaya ya Kyela. Yes, tarafa hizi ni tarafa ya Ntebela pamoja na tarafa ya Unyakyusa. Mchakato ulihusisha wagombea, lakini baadaye wakateuliwa takriban wagombea 37. Wagombea 37 ndio walioteuliwa. Wagombea hawa 37 wakaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, ambapo mchakato huu ulifanyika katika siku ya jana kuamkia siku ya leo, mchakato ambao ulikuwa unahakikisha wanapatikana wagombea ama wateuliwa takriban 11, huku tarafa ya Ntebela ikitoa washiriki watano ama washindi watano, lakini tarafa ya Unyakyusa ikitoa washiriki sita. Yes. Washiriki hawa tukianza na tarafa ya Ntebela ambapo Tamika Mwasalula yeye Mwasaluma yeye alishika nafasi ya kwanza, wakati Mary Kapemba akishika nafasi ya pili, Happy Kalukwa akishika nafasi ya tatu na Tumaini Mwakasanga akishika nafasi ya nne. Hawa ni miongoni mwa wale ambao walipata nafasi ya kuteuliwa katika kikao cha leo. Lakini pia upande wa tarafa ya Unyakyusa, Ana alishika nafasi ya kwanza, Sara Moses akashika nafasi ya pili, Zuhura pamoja na Tumaini hao wakashika nafasi ya tatu na ya nne. Lakini pia hawa ni miongoni tu mwa wale washiriki ambao wameteuliwa. Kumbuka wateuliwa ni watano kwa maana ya kata ya tarafa ya Ntebela, lakini pia Unyakyusa ni washiriki sita. Mtazamaji wa Ipinda Online TV, mchakato ulichukua muda mrefu huku ukifanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ukihusisha wahusika mbalimbali, huku umakini mkubwa ukiwa unachukuliwa katika ukusanyaji, upigaji kula pamoja na ukusanyaji wa kula kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa C6, mimi ni Isaya Edward Maridadi Zaudi Mbaya wa Ipinda Online TV.